Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idara imebaini masuala mbalimbali yanayopelekea ufaulu usioridhisha katika mkoa huu. Baadhi ya mambo hayo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi waliokabidhiwa dhamana ya kusimamia ufundishaji, maafisa elimu kata na walimu wakuu wameshindwa kufanya majukumu yao katika nafasi walizopewa. Wamekuwa watu wa visingizio na kuorodhesha changamoto badala ya kufanya mbinu na kutafuta suluhisho katika maeneo yao ya kazi. Uwajibikaji wao umekuwa ni mdogo sana, hakuna commitment, hawaingii madarasani kuangalia kinachofundishwa, mada hazikamilishwi, hawatoi mazoezi na majaribio ya kutosha, hawazungumzi na wanafunzi kujua changamoto zao, hawakai vituoni, hivyo hawazifahamu shule zao, kwa maana hawaifahamu jamii inayozunguka shule na hata hawawafahamu walimu wanaowasimamia.
Nendeni mkajenge ushirikiano na mshikamano baina yenu na walimu wenzenu mnaowaongoza, lakini hakikisheni nyinyi wenyewe na walimu mnaowaongoza mnakaa katika vituo vyenu vya kazi. Wewe mwenyewe ukiwa mtoro kazini, yule unayemsimamia atakaa kituoni. Imani yangu kwamba mkifanya hivyo mtaleta ufanisi katika kazi na kuleta matokeo tunayotarajia.
Kuona niseme kikao hiki kimekuwa kizuri na chenye mafanikio, na tumai tukitoka hapa walimu kama walimu wakuu tunaenda kufanyia kazi yale yote ambayo yameongelewa na ataenda kuleta matokeo chanya.
Kwanza nimejisikia vibaya kwa matokeo ambayo nimekuwa nayo. Kwa hiyo ninachokiahidi kwa serikali yangu ni kwamba nakwenda kupambana kuhakikisha kwamba naondoka kwenye zile nafasi ambazo sio nzuri, lakini najua mimi kama shule moja nikifanikiwa kuondoka kule chini, basi hata mkoa nao utapanda juu.